Naomba uandike kichwa cha somo, maisha ya utakaso. Kuna aina tatu za toba au kuomba utakaso au kuomba rehema au kuomba msamaha. Sasa leo nataka tujifunze maisha ya utakaso. Ni somo ambalo liko sehemu tofauti tofauti, ambalo kama hauna utulivu unaweza usijue kutofautisha. Kuna aina tatu za kusamehewa, kuna aina tatu za kuomba msamaha mbele za Bwana. Na ikumbukwe tu, huwezi kupokea au huwezi kufanikiwa kumuona Mungu au huwezi kubarikiwa kama hauko karibu na Mungu. Na ipo njia ya kumkaribia Mungu au kuwa karibu na Mungu, ndio aina tatu hizi za kuomba utakaso. Kumbuka, Mungu hawezi kukaa na wachafu. Mungu hakai na vitu vichafu, na Mungu hawezi kukaa na watu ambao wana uovu ndani yao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaomba miaka mingi kanisani, unahudhuria miaka mingi, unaenda mbele za Bwana unaomba, hauoni matokeo. Kumbe ni kwa sababu ya kutojua Mungu akaribiana na watu wenye dhambi. Biblia inasema mtenda dhambi ni wa shetani, kwa sababu shetani alitenda dhambi tangu mwanzo. Sasa Mungu anasema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Sasa unaweza ukajikuta unaomba, kumbe unapiga nini? Yaani unaishia kupiga kelele na Mungu hakuelewi. Alafu Mungu akiangalia anasema, mbona linapiga tu kelele? Kumbe Mungu ana uwezo wa kukupa kwa muda mfupi sana. Ni mpaka ujue kumsogelea Mungu, ujue namna ya kuweza kukaa karibu na Mungu. Na ukiyajua haya itakuwa rahisi sana maombi yako kujibiwa. Unaweza ukaomba kwa muda mfupi ukaona matokeo. Niliwahi kusema ukienda kwa mganga, hawa wafumu wa dunia, ukienda kwa mganga kwa kumwamini anakusaidia na unaona matokeo. Amekupa ilizi ya biashara, ukaenda ukafanya biashara yako, utaona matokeo. Ila atakudai kafara, atakudai sadaka, utaona tu matokeo. Sasa yale masharti ndiyo yanakujaga kuwa ni changamoto kwa wanadamu. Yale masharti anayokupa mganga, kuna muda atakupeleka polepole, kuna muda atakupeleka lesi, kuna muda atakwambia sasa leo inabidi wewe ukakae katikati ya barabara uvue nguo. Haya ni masharti. Kuna muda atakwambia inabidi utoe mtoto wako. Hayo ni masharti. Lakini to be honest, waganga wa ukweli wapo na wanafanya maajabu sana tu, na wapo hata kwenye Biblia walikuwa ni watu ambao wanaheshimika. Ukiangalia kwenye kipindi kile cha Daniel, alikuwepo mfalme Nebukadnezar ambaye yeye kazi yake alikuwa ni kuwatumia wasoma nyota, waaguzi, na maisha yake yanaenda. Siku moja akaota ndoto, akawaambia naomba mnitafasirie. Walichemka. Kwa nini walichemka? Tayari Mungu alikuwa amekusudia wakati huo Mungu sasa jitukuze kwa huyo mfalme Nebukadnezar. Ndipo anatokea Danieli anakuja kutafasiri ile ndoto. Lakini tangia zamani yule mfalme alikuwa anatumia waganga ikulu pale, wamekaa yani wameajiriwa, kazi yao ni kutatua migogoro ya rais. Kwa unapokuambia waganga wapo na wanafanya maajabu makubwa, amini kwamba wapo. Kinachotufanya tusiende kwa waganga ni kwa sababu aliyewaumba anavyo vitu kuliko vya waganga. Na kinachotufanya tusiende kwa waganga ni kwa sababu vile wanavyotufanyia waganga vina masharti. Na kinachotufanya tusiende kwa kuamini waganga ni kwa sababu ya namna ambavyo Mungu amekataa tusiwaamini waganga. Si unanielewa vizuri eh? Wapo waganga. Angalia, kabla tuende kwenye somo, angalia kwenye kitabu hiki. Kulikuwa na bwana mmoja ambaye yeye alikuwa anampenda Mungu. Naomba tusome kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 16 na mstari wa 11. Angalia vile waganga wasivyofaa. Kuna wakati mwingine unajikuta watu wanafiaga kwa waganga kule kule. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 16 na mstari wa 11 anasema hivi: natazama mambo yake Asa toka mwanzo hadi mwisho. Aka ni kahistoria, ni mtu mmoja aliyeitwa Asa. Tunapata kahistoria kake ka mwanzo mpaka angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Mstari wa 12 anasema hivi: katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake, Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake.
bali alitafuta msaada kwa waganga. Mstari wa 13 unasema hivi, Asa akalala babaze akafa katika mwaka wa 41. Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyochimbia katika mji wa Daudi. Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato na kila namna ya machanganyiko ya ao mafundi wa dawa. Wakawasha moto mkubwa sana kwa heshima yake. Sasa nataka uangalie namna ambavyo ukimwacha Mungu ukaenda kwa waganga. Huyu ni Asa, alikuwa amesimama na Mungu vizuri, anampenda Mungu. Lakini ilifika hatua imani yake kashuka, akamwendea mganga kwa sababu tu ya kuugua miguu. Alipoenda kwa mganga kapigwa huko huko na kufa, akafia huko. Sasa nitaka uelewe kwamba maisha tulionayo, amini waganga wanafanya. Kama wasingekuwa wanafanya, Asa asingeenda kwa mganga. Asa alienda kwa mganga kwa sababu aliamini waganga watamsaidia. Na kibaya zaidi, waganga hawakumsaidia na mwisho wa siku wakafa bila kupata msaada wa kupona. Sasa kuna namna ambavyo unapaswa kumsogelea Mungu ili apate kukuachilia uponyaji, kukubariki, kukutendea, kukuinua, kukufanikisha njia zako zote. Na njia ambazo Mungu atakufanikisha za kimungu kabisa ni njia zenye amani, zenye furaha, hazitakupa majuto, zitakuinua na wajukuu wako watafanikiwa kuona zile baraka zitokanazo na Bwana. Lakini ili Mungu apate kukutendea ni lazima ukubali kabisa, ili Mungu akulinde na magonjwa, ili Mungu akulinde na mabaya, ili Mungu akuepushe na kila aina ya mabaya chini ya jua, ni lazima ukubali kuishi maisha masafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaishi maisha masafi, utazunguka sana, utahangaika sana, utatafuta msaada sana. Sasa kuna nyakati ambazo mwanadamu huwa anapitia, anajikuta amemkosea Mungu bila kupenda, anajikuta ameanguka bila kupenda. Ndio maana Mungu ameweka aina tatu za kumkaribia Mungu. Unaweza ukaandika aina tatu za kumkaribia Mungu. Sasa leo tunajifunza kichwa cha somo ni ishi maisha ya utakaso. Sasa andika aina tatu za kumkaribia Mungu. Aina ya kwanza inaitwa toba. Toba hii nitakuja kuifundisha wakati mwingine. Toba. Na aina ya pili utakaso. Hii ni aina nyingine ya kumkaribia Mungu. Aina ya tatu rehema. Rehema. Hizi ni aina tatu za kumkaribia Mungu. Lakini sasa siku ya leo tutajifunza aina moja, kwa sababu wengi hapa tayari tumekwisha kuomba toba. Sababu toba ni pale unapomkiri Yesu. Na pale kipindi Yohana anabatiza, anawaambia watu tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana toba ni kutubu, kuacha dhambi. Sasa kiwa wote tumeshatubu, kuna maisha baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya hapo kuna maisha ambayo hayo maisha ndiyo yanayokupelekea ukawa mbali na Mungu, ukajikuta unamkosea Mungu kwa kutokupenda, kwa sababu ya changamoto tunazozipitia. Kuna wakati mwingine majaribu yanakuta mpaka unajikuta unamkosea Mungu. Kuna wakati mwingine changamoto za dunia hii zinakufanya mpaka umkosee Mungu. Na ndio maana Mungu kaweka kitu kinaitwa rehema, kaweka utakaso. Unanielewa? Sema amina. Na unahitaji kujifunza zaidi, sema amen. So kuna aina tatu za kuomba msamaha mbele za Mungu kulingana unavyotaka kukaa karibu na Mungu. Unapomkosea Mungu usikimbie, usimkimbie Mungu. Mungu akimbiwi. Kuna watu wengine huwa wanatenga waumini kabisa, kuanzia leo fulani tumekutenga. Mungu angewatenga watu tusingekuwepo sisi. Mungu huwa hatengi. Mungu huwa anarejesha tena, akimrejesha mtu ndiye Mungu anamrejesha kwa adhabu, kwa namna yoyote anavyoamua. Kwa hiyo Mungu ukimkosea usimkimbie, sababu kukosea kupo, kuanguka dhambini kupo, kwenda kinyume kupo. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kukosea kupo, Kuanguka kwenye dhambi kupo. So unapomkosea Mungu usimkimbie. Narudia wapendwa, unanielewa asubuhi ya leo? Unapotenda dhambi mbele za Mungu usikimbie. Mungu hakimbiwi. Mfalme Daudi akasema, niende wapi nijifiche uso wako? Nikichimba handaki niende huku kuzimu, upo. Nikienda kwenye bahari, upo. Biblia inasema hata bahari itatema wafu, maana yake Mungu yupo kule. Niende kwenye vichaka polini, upo. Niende wapi? Akasema bali kwako kuna msaada. Kwa hiyo unapomkosea Mungu usikimbie ukajitupa duniani. Dunia inatisha, dunia ni mbaya. Wengi tunavyojiona hapa ni kwa sababu hatujamkimbia Mungu, bali tumemkimbilia Mungu. Ila ukitaka uone kwamba dunia ni mbaya na haina huruma, umkimbie Mungu. Ukimkimbia Mungu, shetani anakuchapa, shetani anakugaragaza, anakutesa, shetani anakuaibisha. Ukiwa unaandika itakusaidia. Unapokosea usimkimbie Mungu. Ukitenda dhambi yoyote usimkimbie Mungu tafadhali. Mungu hakimbiwi. Mungu hakimbiwi. Na nimesema dhambi yoyote unayoifanya, Mungu ameweka upatanisho. Kaweka kitu kinaitwa utakaso. Kaweka kitu kinaitwa neema. Kila mwanadamu kuna namna ambavyo huwa anaanguka. Kuna namna ambavyo anajikwaa. Unaweza ukaanguka mahali ambapo hukutarajia. Haukutaka hata kuanguka. Ukajikuta umeanguka. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukawa unatenda dhambi, ni udhaifu wako. Ni udhaifu. For every people they have the problem. Kila mtu yuko hapa, yuko na tatizo lake, yuko na udhaifu wake. Kinachotukamilisha kutuondolea udhaifu ni neema, ni utakaso, ni toba. Kuna mwingine yuko na udhaifu wa uongo. Yaani yeye ni muongo mpaka kuja kuacha mpaka pale Mungu atakapomrudi. Mungu akiamua kurudi, my friend, yaani kuna siku utadanganya huo uongo wako, utapigwa hujawahi pigwa. Utaumia hujawahi umizwa. Utajikuta unaacha uongo, upendo usifanyeje? Na mtu mwingine yani ana hasira. Hapendi kutulia, yani yeye ni hasira tu. Sasa usifike hatua ukasema mimi naachana mbali ya Mungu, dili naingia duniani kwa sababu mimi hasira hii hasira hii hasira. Mimi yani mtu akinisemesha kidogo mimi namtukana, mimi naachana kabisa. Huko duniani hapafai kabisa. Yaani ni bora ukabaki kwa Mungu na huo udhaifu wako wa hasira kuliko kujitoa kwa Mungu na hasira yako ukamfuata aliyekupa hasira. Atakutesa sana. Atakutesa haijawahi onekana mwanangu. Dhambi yoyote unayoitenda haikupi kubarikiwa na Mungu, na usimkimbie Mungu kwa sababu ndiye anayekusaidia. Unapoomba toba au msamaha au utakaso, anaiondoa ile dhambi, anakuvuta uwe karibu naye apate kukubariki. Unanielewa? Sema amen. Sema tena amen. Unanielewa vizuri eh? Usimkimbie Mungu. Watu wengi wanakosea hapo. Wanakosea. Anapokosea akatenda dhambi, anakimbia na anajificha watumishi, anajificha kanisa, hataki kuonekana, hataki tena kukaa karibu na wapendwa. Kumbe hapo ndio namkimbia Mungu. Sababu dhambi wage na tabia ya kutenga na Mungu. Dhambi asili yake ni giza. Giza na nuru havikai mahali pamoja. Kwa ukiona mtu anaanza kukimbia kimbia, aonekana anakwepa, hana ujasiri, tayari ndani mwake kuna anguko la dhambi. Ninaomba tujifunze maana ya utakaso. Utakaso ni njia ya kumkaribia Mungu kwa wale waliomwamini Kristo. Utakaso ni njia ya kumkaribia Mungu kwa wale waliokwisha kumwamini Yesu. Utakaso ni njia ya kumkaribia Mungu kwa wale waliokwisha kumwamini Yesu Kristo. Manake hao wamewekewa njia inayoitwa utakaso. So unapokuja ibadani, wewe ambaye umekwisha kuokoka kumwamini Yesu, ili Mungu aweze kukubariki, aweze Kukuinua, aweze kukulinda, aweze kukuponya, kuna njia inayoitwa utakaso. So utakaso ni njia kwa mtu yoyote. Unapofika kanisani usimzoee Mungu. Usimletee Mungu mazoea kwamba mimi si nimeokoka. Hapana, kuna dhambi nyingi ambazo zinakufanya usione ibada yako kuwa ya baraka. Kuna dhambi nyingi ambazo zinakufanya usimkaribie Mungu. Unanielewa? Unapojitakasa unaifanya ibada yako iwe ya nguvu kati ya wewe na Mungu. So usimzoee kabisa unapoingia kanisani. Usione kwamba wewe ulishaokoka, ulishamuelewa Kristo. Hapana, kuna dhambi my friend. Kuna vidhambi ambavyo wewe unakuambia pamoja na wokovu wako unavitenda tena kawaida tu. Sasa usizoee. Kuna wakati mwingine ukatenda dhambi ambazo huzijui. Ndio maana ya utakaso, kwa sababu utakaso unadili na uovu au dhambi ambazo umezitenda wewe pasipo kujua. Ndio maana ya utakaso. So unapomwambia Mungu naomba unitakase, unamwambia Mungu akutakase kwa dhambi ambayo umeitenda pasipo kujua. Unaweza ukajitakasa wewe, unaweza ukatakasa watoto wako, unaweza ukatakasa ndoa yako, unaweza ukatakasa familia yako, ukaomba utakaso kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu yapo mengi ambayo watoto wako wanakosea bila wao kujua. Kuna kosa ambayo wewe mwenyewe unalikosea bila kujua. Na kupitia njia ya utakaso, Mungu anasema ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu. Hapo ni tofauti na mtu anayetubu. Huyu ni mtu ambaye anajitakasa hata kama ulikosea jana. Unapomheshimu Mungu kwa kunyenyekea, ukajitakasa, hata kama ulikosea kosa kubwa kiasi gani, Mungu anakusamehe, anarudisha upatanisho kwa sababu ya ule utakaso. Unanielewa vizuri eh? Katika kitabu cha Isaya mstari wa sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi: ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, si ndio? Naomba tusomee hapo uliyepata. Anasema ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kinachokufanya ubadilishiwe ile hali ya uovu kuwa utu usafi ni ile kujitakasa. Jifunze kujitakasa. Unapofika mbele za Mungu ndio umepata last chance au nafasi ya mwisho ya kujitakasa. Usimzoee Mungu ukafika kanisani ukakaa. Nakwambia ipo dhambi ambayo we mwenyewe huijui. Yapo maovu ambayo umeyatenda we mwenyewe huyajui. Na kuna wakati mwingine unayajua ile unayashupalia shingo, yani unaifanya shingo yako kuwa ngumu, unayabariki. Nasema hamna shida, huu ni kipindi cha neema. Sio cha neema. Utamkosa Mungu, utashindwa kumuona Mungu, utajikuta unaomba miaka mingi Mungu atokei. Unakuja kanisani ubarikiwi, ibada inaanza inaisha kama ilivyoanza, wewe ni mkavu kabisa. Wingu ndani mwako ulipati, connection hauipati, ule uwepo wa wewe na Mungu haupo. Ndio pale utajikuta unanyanyuka mara kwa mara, safari zako hazikatiki, umbea upungui kanisani, kila ukikaa kwenye ibada wewe unanongonezana wengine, yani kazi kutoana uwepo na wengine, kwa sababu wewe mwenyewe hauna nini? Hauna uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Kinachokuondolea uwepo ni kushupaza shingo kati ya yale maovu ambayo unayatenda. So ili uweze kuona uwepo wa Mungu ni pale ambapo umekaa mbele za Mungu unajitakasa, unamwambia Mungu niondolee kila aina ya uovu, maana upo uovu na ujua na nisiyoujua. Na unapofanya hivyo utasikia connection ndani ya moyo wako kati ya wewe na Mungu. Hata ibada yako hautotamani iishe. Tutakuwa tunafanya ibada, wewe unatamani ibada iendelee tu. Tukiimba wewe unasikia kuimba tu. Kuna mtu aliyepata kitabu cha Isaya? Atusome. Uliyepata tusomee kwa sauti. Unaweza somea haraka Isaya mstari wa sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema aya, njoni tusemezane, asema Bwana. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, Zitakuwa nyeupe kama seruji. Yes. Zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Sasa anaposema njoni tusemezane, anamuita mtu ambaye alishakosea mbele za Mungu, si mtu ambaye anakuja kuzaliwa upya. Unanielewa? Huyu ni mtu ambaye anamjua Mungu, si unanielewa? Yaani ni baba akigombana na mtoto kwa sababu mtoto kakosea, kuna muda baba anamuita mtoto, njoo mwanangu tuzungumze. Ni tofauti na mtoto ambaye hamjui baba, amepotea, alafu baba anataka amfanye yule mtoto kuwa mwana wake. Hao ni watu wawili tofauti. Ndio maana hapa kuna lugha ya upole inatumika kwamba njoo tuzungumze. Huu ni moyo kati ya roho na roho. Hii ni madhabahu kati ya madhabahu na mtu. Huu ni utulivu kati ya mwenye dhambi na baba yake. Ndio maana nasema tusemezane. Nini kinakutesa? Ndio pale unaelezea udhaifu wako. Baba, nina shida mimi. Shida yangu mimi ni uongo. Shida yangu mimi ni hasira. Shida yangu mimi ni ulevi. Ni kweli unajua nimeokoka na kupenda. Shida yangu mimi ni kiburi. Yaani ni sikio la kufa. Sisikiagi mimi. Ni kati ya baba na mtoto. Tofauti na tubuni sasa ufalme wa Mungu umekaribia. Maanake huo ni mkumbo. Wachawi watatua tunguli zao, waganga watatua tunguli zao, kila kitu. Au wanakuja kumpokea Yesu Kristo. Sasa hapa kuna mtu mwenye udhaifu anamwendea yeye na baba yake, wanakaa meza moja. Hebu tuzungumze. Nini kinakutesa? Ndio pale unazungumza naye. Ukiendelea kusoma chini hapo, endelea kusoma chini, uangalie, anasema mkumbushe, ongea naye kwa upole. Mungu hataki zile bra bra. Mkumbushe. Ehe. Unaona hapo ameanza kukupa signal ya wewe kushuka to your cool down. Yaani kitakachokufanya upate msamaha ni ile kutii kwamba ni kweli huu ni udhaifu. Watu wengi shida hatutaki kukubali ile hali ya kushuka kumtii Mungu kwamba kweli huu ni udhaifu, huu ni ujinga huu. Hapa anasema kama mkikubali tu na kutii, kinachokufanya upate msamaha ni ile hali ya kumtii Mungu kwamba kweli mimi nakosea. Ndio maana anasema kama hapa haongei na mtu ambaye anatembea na dhambi ahubiriwe aokoke. Anaongea na wewe ambao ulishamwamini Kristo ila uko na udhaifu, unahitaji kutakaswa, unahitaji utakaso wa damu ya Yesu. Ndiye anaanza kukuambia wewe, kama ukikubali na kutii, dhambi yako ijapokuwa nyekundu kama bendera itakuwa nyeupe kama sufi. Manake kama kuna dhambi ambayo kwako ni signal ya taa nyekundu, dhambi ambayo inakutesa kweli kweli. Wapendwa, nimezungumza kuna dhambi ambayo unaweza ukawa unaitenda we mwenyewe ukaamua kuiacha iote mizizi ikae kwenye maisha yako iishi na wewe. Moja ya dhambi hiyo naona wengi ni dhambi ya kufoka. Unajua watu wanaofoka? Yaani wewe hujakosea anafoka. Umekosea anafoka. Au wanasemaga kwa Kiswahili kushauti. Anafukuzwa kazi kwa sababu ya kushauti. Unamshautia mtu mwingine hata ambao humjui. Anakuja mtu anakuongelesha vizuri. Eh, bwana niondolee hapa. Mtu anakuja anakuongelesha vizuri. Wewe toka zako huko. Yaani anashout. Sasa ni unajikuta ni spirit ambayo imeota mizizi. Sasa ikishaota mizizi ndio anakuambia hebu njoo tuzungumze. Kinachokufanya upate neema ya kutakaswa na ile roho ni ile hali ya kufanyaje? Ya kutii. Kuna spirit ambazo zikiota mizizi ndani mwako zinakukosesha mafanikio. Kile unachoambiwa usikii. Waswahili wakasema asiyesikia la mkuu huvunjika nini? Nataka uelewe, ukiona kuna namna ambavyo Unapitia udhaifu ambao kila ukijaribu kupambana nao unachemka. Umewekewa damu ya Yesu. Anza kujitakasa. Lakini kama hujaona udhaifu wowote, basi kuna mahali umemkosea Mungu, ni vile hujajua. Jitakase. Kila wakati jifunze kujitakasa. Kuna maisha ambayo unaweza ukajikuta unayafanya yanakuwa magumu kwa sababu haujui kujitakasa. Unafanya usimuone Mungu kwa sababu hujui kujitakasa. Penda unapokaa mbele za Mungu, jitakase. Unapokaa unataka Mungu akutane na maisha yako, jitakase. Kuna vitu vingine nataka nikuambie, vikiingia kwenye moyo wako vinakuzuia usikutane na Mungu kabisa kabisa. Na hivi vitu wapendwa, tunavichukuliaga simple, yaani tunavionaga vya kawaida, ila vikishaingia vinakuzuia hutokaa umuone Mungu. Kwa hiyo utakuwa unakuja kama msindikizaji. Na maana kanisani unaweza ukakuta kuna ambao wanaona matokeo ya madhabahu, kuna wengine wanasema hivi, mbona mimi sielewi? Yaani ile sielewi maana yake hujakutana nani? Ile sielewi, mwaka unaenda. Mimi nasali hapa mwaka wa 5 sielewi, mwaka wa 7 sielewi, tangu kanisa limeanza miaka miwili mitatu sijawahi kuona chochote. Alafu kuna mwingine anasema jamani, mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa wema wake. Mimi tangu nimekuja hapa nilikuwa hata sijui chochote, lakini leo hii nimekuwa mwalimu mzuri wa wengine. Mimi nasema namshukuru Mungu, kuanzia sasa hivi mimi maisha yangu yameshabadilika, nafanya biashara yangu, naishi hivi na hivi. Mwingine anashuhudia tofauti tofauti, ila wewe uelewi chochote. Kuna mwingine anasema tangu mimi nimejitambua sijawahi kupata mtu wa kuniambia ninahitaji nikuoe nipeleke posa nyumbani kwenu. Wanakujaga tu kunifunua na kuondoka. Mwingine anakuambia mimi tangu nimekuwa kijana sijawahi pata mchumba. Yaani nikamuuliza binti kumuoa kanikubalia. Kwa hiyo shuhuda zinakuwa tofauti tofauti kwa sababu haujakutana na Mungu. Sasa ukikutana na Mungu ndio pale unakuta ibada yako moja inakupa matokeo ya wiki nzima. Ibada yako moja, biashara yako wiki nzima inatembea vizuri. Ibada yako moja unajikuta Mungu anakuepusha na ajali. Ibada yako moja unajikuta Mungu anakuepusha na magonjwa. Ibada yako moja unajikuta watoto wanafaulu masomo. Ibada yako moja unajikuta Mungu anakupa favor za kusafiri. Ibada yako moja tu Mungu anaachilia blessing. Ibada yako moja Mungu anaachilia matokeo. Ibada yako moja mfuko unajaa. Ibada yako moja neema ya Kristo kila kukicha. Ibada yako moja unajikuta maisha yanaenda yanaenda. Ibada yoyote iko na power. Ibada yoyote iko na nguvu. Namba 2, jifunze kutumia muda mrefu kujitakasa kupitia damu ya Yesu. Jifunze kutumia muda mrefu kujitakasa kupitia damu ya Yesu. Kwa sababu kuna mengi ambayo tunayapitia kama binadamu yanamzimisha roho au yanamuondoa roho ndani yetu. Usiwe ni mtu wa kukurupuka. Yaani wewe umekuja ibadani bibi, umekaa unaendelea kusikiliza somo. Hautolielewa. Hautoelewa vile mchungaji anahubiri. Hautoelewa lile somo linaendelea. Hautoelewa linalenga nini. Yaani utatoka kama ulivyoingia. Sasa nimesema kama binadamu, ukimkosea Mungu, ukimtendea Mungu mabaya, usimkimbie, mkimbilie. Mungu ni kama watoto wadogo hawa. Kanakosea unakachapa, unakachapa viboko, kanaenda pembeni kujinusuru na viboko, baadaye kanakufuata tu kanakulilia. Mama, mama, baadaye kanacheka, kako hivyo. Ndivyo na maisha ya mwanadamu na Mungu. Ukimkosea Mungu, usikimbie. Kama binadamu ambaye unaishi chini ya jua, unaishi na wanadamu wenye tabia tofauti, kumkosea Mungu ni jambo la kawaida kabisa. Kama binadamu ambaye unaishi na watu ambao hawamjui Mungu, ninakuambia ukweli kabisa, kumkosea Mungu ni jambo la kawaida. Na ndio maana Mungu ameweka msamaha kupitia utakaso, ameweka msamaha kupitia toba, ameweka msamaha kupitia neema, kwa sababu anajua wanadamu hawa maadamu wanaishi chini ya jua watakosea. Kwenye kitabu cha Mwanzo anasema sitashindana, anasema wala sitashindana mwanadamu niliyemuumba, kwa sababu maisha yake yote ni mkosaji. Si ni sawa? Si ni sawa?
Sasa leo inashangaza, mtu anapompokea Yesu anaamini amemaliza, hatokaa kukosea. Labda ukaumbe mbingu ya kwako ama dunia ya sayari ya kwako, na hata ukienda sayarini akishakuja mwanadamu wa pili lazima utajikuta unafanyaje? Yaani hata ukisema sijui ukaishi wapi, mkishakutanika watu wawili utakosea. Kwa hiyo ili umkaribie Mungu, tumia muda wako mrefu kujitakasa, kwa sababu njia hii ya utakaso ndiyo njia pekee ambayo Mungu ameileta kwetu sisi tunayemwamini Kristo kutuondolea uovu, uovu, uovu. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 25, mtu aliyepata tusomee. Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 25. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya kutuondolea uovu ule ambao unajikuta umekosea, aidha kwa kujua ama kutokujua. Naposema tumia muda mwingi kujitakasa, maana utajitakasa wewe, utawatakasa watoto wako. Takasa. Unaweza ukajikuta hata watoto wako wamekosea. Unapofika kanisani kujitakasa, jitakase, takasa na watoto wako. Takasa, takasa na ndoa yako. Takasa. Kuna vitu vingi mpendwa vinakufanya usimuone Mungu ambavyo wewe kwa akili ya kibinadamu huvioni. Kwa hiyo Mungu ameweka daraja hapa ili tumuone Mungu, jifunze kujitakasa. Sasa leo shida inakuja ni kwamba wengi huwa tunaishi kama vile tunamzoea Mungu. Ndio maana unaweza ukajikuta unaingia ibadani unatoka kama ulivyoingia, kwa sababu ya kumzoea Mungu. Kuna ambaye anazama naomba mpaka analia, lakini kuna mwingine unakuta yuko busy tu anacheka, anatafuna bigiji kama mlevi, anaongea na mwenzake nini. Sasa unajiuliza, hivi huyu ana roho kweli? Ana ubinadamu aina gani? Hivi kwa nguvu ya Mungu hii imeshindwa kumuingiza kwenye hanga la kimungu kweli? Lakini unakuta yaani kuna muda, unajua sisi tunaosimama madhabahuni tunaonaga vitu vingi sana. Yaani kuna muda unaweza ukaona nguvu ya Mungu hadi unaona moshi ndio umetanda hapa, lakini kuna kingine kanaenda eti chooni. Yaani unajiuliza kapata wapi haja ya kwenda chooni huyu? Kapata wapi nguvu ya kuondoka ibadani? Kapata wapi? Ndio maana unaweza kukuta nguvu ya Mungu ni kubwa, alafu unakuta mwingine anakuja ka Biblia kake. Yaani pale unajua kabisa kama huyu ni mkavu, hana connection na Mungu hata kidogo. Kwa hiyo hata ibada yake yote hajamuona Mungu. Sasa ili umuone Mungu, jifunze kujitakasa. Jifunze kumwambia Mungu, niondolee uchafu. Macho yanayonikosesha, anasema kiungo kimoja kikukosesha king'oe ukitupe, kuliko viungo vingine vyote vinabaki na kilemavu ukakosa mbingu. Maana yake ni kumkosa Mungu kwa sababu ya kitu kimoja. Unanielewa? Jihakikishie. Jihakikishie unapokaa kwenye ibada, usiruhusu macho, hiyo lenzi ikuletee mawasiliano mabaya kwenye moyo. Si unanielewa? Na bahati nzuri Mungu huwa anaelewa. Ukikaa macho huwa anaongea. Kuna mtu mkao wake unaelewa kabisa huyu moyo wake kuna vitu ambavyo unatafasiri. Kujifunze ukikaa, kile kinachoingia kwenye macho ni safi. Unanielewa vizuri? Hatusemi wadada wanaovaa vimini wasitembee barabarani, ila ni we macho yako yanaangalia wapi. So unaenda Kariakoo, huyu anarudi huku Mbagala, badala ya macho yaangalie unapoelekea, unaanza kumwangalia wa Mbagala mpaka unadumbukia shimo pipi. Tafasiri yake moyo unaenda kuujaza ngono. Kwa sababu unavyowaona wanaovaa uchi walikuwepo tangu enzi na enzi. Unapoona wadada wenye figa, si usome Biblia vizuri. Anasema enzi za Sodoma watu walikula na kunywa, walikuwa na figa wadada. Kuna pisi kali zilikuwepo, wewe hujaziona. Hizi mnazoona hapa ni choka ambaye wanakula mableira tu. Kuna pisi zilinyokaga kipindi cha Sodoma. Wewe kasome Biblia. Biblia inasema walikula nyama wakanona kisawasawa. Wadada wakajipodoa, sio mapodozi ya sasa hivi ya mchina ya watoa mpaka vidonda. Ili uweze kuwa na Roho Mtakatifu asiondoke wala asizimie kwenye moyo wako, jifunze kujitakasa muda wowote. Tumia hii silaha ya kujitakasa. Tumia. Jitakase. Usijihesabie haki. Usijihesabie kwamba mimi niko mkamilifu au ni kipindi cha neema au ninatembea na neema ya Kristo. Unaweza kujikuta neema ilishakuacha. Unaweza kujikuta wewe ni mkavu. Manake mtu mkavu, sikiliza nikwambie, mtu mkavu Hawezi kufurahia vilivyo vya kimungu. Manake kinachokufanya ufurahie vilivyo vya Mungu ni yule Roho wa Mungu aliyomo ndani mwako. Sasa ukijiona vitu vya kimungu kwako vimeanza kuwa vizito, ujue Roho wa Mungu ameondoka. Kinachoingia ndani mwako inaingia roho ya udini. Unanielewa eh? Roho ya udini ikishaingia ndani mwako, roho ya dini haikubaliani na mambo ya Mungu. Mungu hana dini. Na dini ni ushetani. Unajikuta wewe unafanya dhambi lakini dini yako iko pale pale. Roho wa Mungu akiingia ndani mwako anakutenga na giza. Mahali popote utaona giza utalikimbia tu. Yaani vitu vya kipepo kwako vinakuwa ni moto, yani huwezi kuvisogelea. Kuna mahali ambapo ukikaa moyo wako unapiga mbio, unaondoka haraka. Hiyo yote ni kwa sababu ndani mwako Roho Mtakatifu yupo. Lakini ukishamzimisha Roho akaondoka, unakuwa mkavu, alafu unafurahia vitu vya kipepo. Ukishaanza kufurahia ndio mwanzo wa kupotea, ndio mwanzo wa kuondoka. Utajikuta unasikiliza nyimbo za Bongo Flava. Yaani unakuta wanachokiimba ni matusi, lakini wewe umefungulia mziki mpaka mwisho. Utajikuta simu yako imejaa nyimbo za Bongo Flava. Ukiziangalia hazifundishi chochote. Kusikia nyimbo inaimba, huo mnazi umedondoka. Haya, wewe unajifunza nini? Je, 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 njere, njenje, njenje. Na wewe umelitia kwenye simu yako tu linaita njenje, njere, njenje. Mnajikausha kama vile hamusikiaje wakati mnashinda navyo uswahilini huko. Na mnavisikilizaga sana tu. Sasa manake Roho Mtakatifu akishachomoka, yani vitu vya giza kwako vinakuwa ni vitu vya kawaida. Alafu vitu vya kimungu kwako vinakuwa ni vizito. Kuomba kuzito. Ukisikia kuabudu kwako unakuwa mzito. Ukisikia tuanze maombi, yani roho yako inakuwa nzito. Ukisikia ni muda wa ibada ndo kabisa. Ya vitu vya duniani wa kwanza. Wakipita wale wana kwenye madaradara wanapiga vile vingoma bibi, tayari macho ameshayatoa. Unaangalia na wale wadada wasivyokuwa na adabu wanafanya fanya hivi. Na wewe umetoa macho hivi na ni mtu akwenda mbinguni. Yaani unaenda mbinguni lakini shetani naye anakuvuta huku huku kwa shetani, huku unaenda mbinguni. Yaani unabaki huko hapa hapa. Mbele uendi nyuma uendi, huko hapa hapa. Mbele uendi nyuma uendi. Kwa sababu gani? Umeshamzimisha roho, alishakufa ndani. Wala kwenda kanisani sikutishe. Kuna watu ni mabingwa kusalimia Bwana Yesu asifiwe na ni maagenti wazuri. Kuna watu ni mabingwa kusalimia shalom. Isikutishe. Yaani ukishamzimisha roho unabaki wewe upo kama lijitu fulani tunaenda. Hiyo usije hata wewe ulioko hapa ukajikuta unamwamini mtu haraka kwa sababu Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Fuatilia waimbaji wengi wa nyimbo za Injili. Kabla hajamzimisha Roho Mtakatifu, akiwa yuko connection na Mungu, akiwa na utakaso na Mungu, yupo amemkaribia Mungu, wimbo nao utoa wa kwanza unakuwa ni wimbo unaookoa mataifa wengi sana. Ila akishabadilika, akamzimisha roho akaondoka, alafu akaishi maisha kama mpagani japo anaenda kanisani, akaishi maisha ya dhambi japo anaimba, utasikia nyimbo zake mara na banapua, mara na kopi kutoka kwenye dunia. Sasa anayemtungia step anakuwa ni nani? Yule anaitwa Zahabu, ndiye anayemtungia step. Mara mwingine anaitwa nani? Sijui mara Limonizi. Kwa zile step Kwa na sisi sasa unakuta kwa sababu hatuna roho wa kutuletea step, unaanza kushindwa, unaangalia wale wanavyofanya, na wewe kanisani ndio unaanza. Roho Mtakatifu anaweza akupe step kama shetani anavyowapa step wale mashetani. Roho Mtakatifu anaweza akupe kitu cha kubuni kizuri. Unajua zamani walikuwa wakopi kwenye kwa dunia, walikuwa wakikaa Roho Mtakatifu anashushia vitu, wanacheza Yesu nipeleke kule kwa Baba, wamevaa maviatu yameenda mbele na wanaimba, unaingia rohoni mpaka unasikia wimbo mpaka unakuchoma mapafu. Kwa sababu gani?
Roho alikuwa ndani mwao anafanya kazi. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anafanya vitu. Lakini sasa hivi watu wamemuondoa Roho, wanakopi na kupesti. Ukiona mtu anaimba, wewe nenda kaswakwe swakwe kwenye hizo bongo flavor, utaikuta nyimbo ile ile ya bongo ya gospel kule kule pia na yenyewe inaimbwa. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Alafu anaimbia hapo hapo, sijawahi ona mwenye haki ameachwa milele, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake na wanadamu. Hey, hapo makoti yale yale tena ya mtumba, yani hapo hapo, na mtu mkono mmoja hana, lakini sikiliza kitu kinavyopiga mpaka kwenye mapafu. Nyimbo inapiga mpaka kwenye moyo. Sasa njoo sasa hivi anaimba vingi, unajitahidi uingie nawe kwenye wingu kwa ule wimbo, haviingii kabisa. Kwa nini? Roho akishaondoka unabaki hauna msaada, hauna tena kitu cha kumfanya Mungu ashuke. Wingu linapotea. Wapendwa, kama kuna watu ambao walimuita Mungu akashuka, kaangalia wakina Samueli. Yuko madhabahuni, aruhusu hata macho yake yaingie vitu vibaya, aruhusu hata ndoto mbaya imujie. Yaani akisikia ndoto mbaya anamfuata mchungaji wake, mchungaji, eti wewe umeniita? Mchungaji anamwambia sijakuita, rudi ukalale. Akisikia narudi tena, maana anajitunza, yuko madhabahuni. Sasa kipindi kile hizi neema zikuwepo, na ndio maana Mungu alikuwa anasimama na mtu wake mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa sababu Mungu hawa wamechangamanya na dunia ambayo inampenda shetani, sasa watakuwa ni watu wa kukosea kila wakati. Na achilia tu daraja la utakaso. Ni yeye mwenyewe akitaka kunikaribia ajitakase. Bado naweza ukawa kama Samueli, lakini mpaka ukaribie Yesu kwa kujitakasa. Bado naweza ukawa kama Daudi, lakini bado jitakase. Bado naweza ukawa kama Yesu, lakini jitakase basi. Usipende kukaza shingo namna hii. Kipindi cha neema. Wewe umetoka kuzini unasema kipindi cha neema. Eh? Ah. Neema ipo. Na mimi napiga huko nasema haleluya, sema baba. Ila hiyo sema haitoki rohoni. Ukweli ni kwamba we ni mkavu, ila unashindilia siku ifanyeje? Iende. Yaani sasa hivi mpaka unatunzwa hata hela. Baba umegusa mahali pake. Alafu tumalize ibada tukuulize tulijifunza nini? Sijui nini. Jamani, wewe si ndio uliyenitunza na hela? Manake ulinielewa vizuri, si ndio? Manake somo lilikuingia. Hebu niambie tulijifunza nini? Kama kweli ulikuwa kwenye wingu huko connected na Mungu. Nakwambia ni mkavu, anachowaza anawaza kusikiliza vigodoro pale jirani yake, kuna mwaliko si wa harusi juni. Hapa alikuwa anatiatia moyo tu ibada iishe salama, iwe ya furaha, aenda nasimulia jamani ibada ya leo ilikuwa moto moto. Huo moto tuuone basi. Vitu ukishavijaza visivyofaa, Mungu hatoka ashuke. Ndio mwanzo wa kuona magonjwa na utesa ulimwengu, dhambi na utesa ulimwengu. Uokovu umekuwa ni kitu cha kawaida, for the nothing. Sasa hivi yani mtu ukimchukua aliyeokoka na ambaye ni mpagani, unaweza ukasema bora mpagani, maana huyu anaenda kanisani lakini maisha yake ni mbaya zaidi kuliko mpagani. Maana mtu mwenye dhambi akiokoka anaokoka kweli, na aliyeokoka akiamua kurudi kwa shetani, mpaka shetani mwenyewe atasema mbona mimi hili jamaa silijui. Ni jambo la ajabu la kustajabisha. Mlokole ambao unasema unaenda mbinguni, unakuja kanisani una Biblia. Yaani Mungu nataka kubariki, yaani Mungu nataka kupe chakula, yaani Mungu nataka kuponya na magonjwa. Yaani Mungu anasema hamtaishi kwa mkate tu, hata katika neno la kinywa changu mtapata kuishi. Wewe neno unalitoa wapi? Hauna Biblia. Unaweza kwenda ukanunua nguo ya 100,000 ukaivaa mwilini, lakini roho yako haijala chochote. Hata kaneno kadogo kakusema, Mungu Baba, umeahidi kwa neema yako utaniponya na mwovu shetani. Hilo neno halipo. Ukisikia bundi tu unaanza kupiga kelele nyumba nzima, mpaka wanajiuliza huyu ni mrokole ama ni mwenzetu, mbona anaogopa? Kumbe saa nyingine siye bundi, ni malaika wa Bwana amekuja kukulinda tu. Ila kwa sababu ndani hauna neno. Imekuwa ni jambo la kawaida mtu aliyeokoka kusimamishwa na teja na akatongozwa na teja. Ni jambo la kawaida mlokole kumkuta kanisani Anasali, anasema Yesu ni Bwana na anashika Biblia. Lakini hapo hapo kanisani yuko na wanaume wasiozidi watano. Na wote wanatumia na message. Na anawapanga. Lakini tujiulize, Mungu atakutendea lini sasa ukikaa huko? Inabidi ukae kwanza ujitakase, useme kumbe dhambi si kitu cha kushangilia. Biblia inasema atendee dhambi ni mshamba wala kumuona Mungu. Dhambi haiwezi kufanya ukutane na Mungu, never. Dhambi inakuficha kwenye giza. Dhambi inakufanya usionekane, hata ungejipodoa, hata ungevaa suti. Dhambi inakuficha kule kule, hautoka uonekane. So vitu vizuri, hebu ngoja nikupe mfano. Ninaamini wewe unanielewa. Na ninaamini wewe ni mwanakitaa mwenzangu, au sio bwana eh? Nenda kwenye mitaa ya machangudoa. Nenda kwenye mitaa ambayo kuna watu wanajiuza na kuna mambo ya uzinzi, au nenda kwenye mitaa iliyojaa vigrosari grosari, au nenda kwenye mitaa iliyojaa vijana wavuta bangi wavuta bangi. Angalia hiyo mitaa inavyofanana, inakuwaga mizito, inakuwaga miepesi. Yaani ukipita tu unahisi kama ndio umepita jehanamu. Utakuta nyumba zenyewe mpaka zimechorwa chorwa bomoa. Sasa unajiuliza, bomoa hata mtaani huku bomoa, kuna TANROADS au kuna kitu gani kinapita? Ila nyumba imeandikwa bomoa. Unaenda mara hii imeandikwa mnada wa mahakama tarehe 15. Sasa hii inapigwa mnada vipi? Unaenda huku utaona vijana wameshika viroba vya pombe wanakunywa, wanacheza, wananesa nesa huko pembeni. Sasa mbona sipaelewi huku? Unaenda huku wanaotokelezea humo humo nao unawaona kama wana matongo tongo. Sasa unajiuliza, sasa huyu naye si angeoga? Nywele naye hazieleweki. Hujakatisha mtaa unaofuata namna mdada naye katoka huku kachukua dera kalichomekea kwenye chupi ya ndani, unaona yeye anatembea na vindarandara na pachua pachua. Yaani mtaa huo unakuwaga na mavituko fulani, unaangalia nini kinachofanya waishi vile? Ni dhambi. Dhambi ina asili ya kuwafanya watu wakae kwenye giza. Na ukikaa tu muda si mrefu utashangaa bodaboda na washusha wengine wanatoka kwenye biashara zao, wamekuja wamevaa vinusuchi, wanashuka wanaingia kwenye vyumba vyao. Alafu ukienda nyumba inayofuata unasikia singeli. Una chumba kinachofuata unasikia tarabu. Tarabu iko huku. Yaani unajiuliza, sasa huu mtaa mbona siuelewi? Sasa kama wewe unataka Mungu akutoe, umeshaona, kimbia. Sio kila mahali ni pa kukaa. Ukishaanza kuona huu mtaa ni mchafu, huu mtaa umejaa dhambi, huu mtaa haufai, manake ni kama Sodoma inavyokuja inafagia. Chomoka mara moja, sema hapa si mahali pa kuishi mtumishi wa Mungu. Hapa si mahali naweza nikabarikiwa. Hapa si mahali watu wangu watainuliwa. Hapa si mahali mtamuona Bwana. Chomoka, nenda mbali. Nenda sehemu nyingine. Na Mungu ametupa macho ya rohoni ya kutambua mazingira mabovu na mazuri. Kuna mahali ukifika tu unagundua hapa si pazuri, ila kwa sababu ya mkono wako wa birika. Oh, 15, mimi siwezi kuzidi vya 10,000. Mimi nachukua hapa hapa. Kumbe unazidi kujizika shimoni. Kuna mahali hapa ukienda ukikuta kuna kanisa, mahali ambapo ukikuta kanisa alafu la Kipentekoste limejaa nguvu ya Mungu, utakuta pamefunguka, pana nuru, pana uwepo fulani. Tunakuja hapa sisi, wakati tunakuja hapa hapa, nikiwapa picha ya hapa, wakati tunakuja hapa palivyokuwa hapa, palikuwa pafai kabisa, palikuwa pana giza. Hii barabara hii ya kwenda huko, nakumbuka hapo kulikuwa na mama zetu hapo na binti yetu Hana hapo, walikuwa wanapika hapo kabla bodaboda hajakuwepo hapo, walikuwa wanapika chakula. Kwa hiyo hii barabara ukwenda hivi, yani mpaka unajiuliza hivi naingia kaburini naenda shimoni. Ukikaa hapa hapafai, si ndio mama? Palikuwa hapafai, ni pabaya. Yaani ukiambiwa hapa kuna nyumba inauzwa hata milioni 1 ununui. Lakini lilipoingia kanisa hili hapa, ghafla hii barabara ikachanwa, ikalimwalimwa yote, ikapigwa lami. Ghafla na mimi nikaenda kule TARURA, nikamwambia nahitaji mniwekee zebra hapo. Wakasema hiyo zebra tutaiweka, tunaomba andike barua. Nikasema nahitaji na mataa. Wakasema tunaomba andike barua ya kuweka mataa. Nilipoonana mkurugenzi, mkurugenzi akasema pale tuna utaratibu wa kuipanua zaidi ile barabara. Kwa hiyo tukiweka taa tutapata hasara. Ndio mkaona huku inatanuliwa. Nini ambacho kilileta nuru? Ni msalaba wa Bwana uliposimikwa maeneo haya. Penda sana kukaa karibu na kanisa. Kuna vitu vingi Mungu atakushindia. Mahali ambapo kuna kanisa, kuna mwanga, kuna neema, ndivyo na maisha ya mwanadamu yanapokuwa.
Unapokuwa una utakaso, umemkaribia Mungu, na kuambia hata nyumba unayopanga mchawi hakai, anaondoka mwenyewe. Unapokuwa na utakaso, biashara yako inaonekana katikati ya wenye giza. Unapokuwa na Mungu we mwenyewe unamulika namna hiyo, unaonekana. Unapokuwa na Mungu ndani mwako, umekaribiana na Mungu, maisha yako mwenyewe, hata vaa yako. Sikiliza, kabla hujavaa jitakase. Hili nawafundisha, ni siri ambayo hata watumishi wengi hawaijui. Kabla hujavaa nguo kwenda kanisani, anza kujitakasa. Nakwambia kuna nguvu katika mavazi. Kuna upako kupitia mavazi. Na kama kuna upako kupitia mavazi, basi pia kuna aibu kupitia mavazi. Unaweza ukajikuta umeamka unavaa nguo, kumbe umejiaibisha. Lakini unapoanza kujitakasa, Mungu, ni muda wangu sasa, nahitaji nikutane na wewe. Naomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu, nimekutenda mabaya. Kuna udhaifu mwingine, kuna makosa mengine nayakosea si kwa kupenda. Naomba unisamehe, ninatubu kwa kudhamiria. Nimewakosea wengine, nimewasema vibaya, nimewaza vibaya, hata wakati mwingine wengine nimewajibu vibaya, nimesambaza uongo, kanisa lingine nimelitupia mawe kwa kulichafua, wachungaji nao nimewachafua, nimekuwa na kiburi, nimekuwa mkaidi, kuna mahali siendi sawa, huduma yako siifanyi vizuri, umenipa sauti nzuri nikuimbie siimbi, wakati mwingine nagoma, wakati mwingine nafanya migomo ya kijinga, kumbe ni ujinga tu, ninaomba unisamee kuanzia leo. Mungu anasema wow, safi. Anasema amka, unaamka. Anasema hebu nenda kwenye kabati, unashangaa, nakwambia chukua ile nguo, unavaa. Nenda kwenye kioo, unakaa kwenye kioo. Anakwambia leo nywele zako zichane namna hii, unachana. Anza kutembea, unatembea. Unashangaa nguo yako inakupa neema ambayo hujawahi iona kwenye maisha yako. Nguo ni kwa sababu nakuwa nimeshajitakasa, nimevitakasa. Takasa hata nguo zako. Unataka kwenda kuoga, unapenda hii siri nikupe? Unanisikiliza? Unataka kuingia bafuni kuoga kabla hujaenda kazini asubuhi, takasa yale maji. Sema haya maji yakaniondolee kila aina ya uovu. Ninabadilisha maji haya kuwa damu yako, yakaniondolee kila nuksi, kila uchafu, kila uovu. Najua nimekosea. Hata saa nyingine dhambi ya mwilini inaweza kuharibu moyo. Ninapoenda kuoga haya maji yaniondolee kila uchafu. Ukijimwagia maji utasikia sura yako kama vile umezaliwa jana. Utasikia sura pap, kama kuna vazi fulani umelivua, alafu nasikia wingu fulani la utukufu limekufunika. Yaani unajisikia mtu fulani hivi mpaka unasema au nisipake na mafuta leo. Yaani unajisikia fulani hivi. Mwanangu, hakuna kitu kinaleta raha kama kuwa rafiki wa Mungu. Hakuna kitu kinaleta utukufu kama kuwa rafiki wa Mungu. Ni kweli mabaya yapo, lakini tafuta utakaso, uwe rafiki wa Mungu, atakusaidia. Naomba usimame. Kutakase, mwambie akutakase. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba wakati nguvu ya Bwana endelea kutembea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Msaada wa Bwana upo karibu. Endelea kuomba, msaada wa Bwana upo karibu. Upo karibu msaada. Upo karibu msaada, upo karibu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mwambie Mungu ndani mwake ukimbie. Ondoka uende mbali. Ninakufungua, mlete hapa. Ninaachilia uweza wa Bwana saa hii ukapenye kila mahali. Mahali watendakazi, watendakazi. Naomba mwe mnachangamka. Weke hapo. Weke hapo. Ninakufungua kila moja. Kila kifungo kilichofunga maisha yako, kiwe ni kifungo cha kuzimu, Bwana yupo karibu akutoe. Kiwe ni kifungo cha giza, Bwana yupo karibu akutoe. Kiwe ni kifungo cha shida, mateso, Bwana yupo karibu akutoe. Ninaachilia neema ya Kristo. Reshekete sarabo ribo shakata. Ninafungua vilivyofungwa juu yako. Bwana ashuka vifungue, ashuke avifungue saa hii kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, achia, kimbia haraka. Sio mali yako binti huyu.
Mkono wako. Reboshaka.
Na uniguse.
Ima Bwana.
Ima Bwana shuka.
Yesu makofi. Ninaona watu wawili watatu wametakaswa dhambi zao asubuhi ya leo. Ninaona watu wawili wamesamehewa maovu yao. Ninaona vifungo vimewaachia. Ninaona upatanisho kati ya wewe na Mungu. Ninaona Mungu amekusogelea karibu. Ninaona nguvu ya Mungu iko juu yako sasa. Ni wewe kusimama na Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Chapia Yesu makofi ya ushindi na ushujaa mwingi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Sema tena amen. Mungu akubariki na kukumbuke. Chukia moyo unaojaza maovu. Kila kukicha, kila unapokwenda, zuia maovu yasiingie kwenye moyo wako. Siku yoyote, saa yoyote usiyoijua, mtoa roho yuko mlangoni. Unaweza ukafa katika dhambi na usimuone Mungu. Lakini zaidi ya yote, Mungu anaweza asionekane kwenye maisha yako kwa sababu ya moyo wako kujaza vitu vibaya. Epuka sana kujaza maovu kwenye moyo wako. Ni kweli unaishi na wanadamu, lakini kaa unajitakasa muda wote. Na hata ukiwa nyumbani jitakase, ukilala jitakase, ukiamka jitakase. Usilale na mtu kwa kinyongo, usilale na mume wako amzungumzi pamoja, usilale na mke wako amuongei pamoja, usilale na watoto wako ukiwa umewakasirikia, waambie nisameeni, alafu mwambie Mungu nitakase. Biblia inasema jua lisichwe ingali hasira ikaendelea kubaki kwenye moyo wako. Ni kweli utakwazika, hasira haina budi kuja, lakini hebu jihadhari kuiondoa hasira. Hasira isitawale maisha yako. Ni kweli kuna wapendwa watakujeruhi, watakukosea, lakini jitahidi kufresh moyo. Moyo ambao umehifadhi neema ya Kristo na sheria ya Bwana ni moyo uliochangamka na kujaa amani na kujaa furaha. Na uso wako utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utaondoa makunyanzi, utajikuta ni mtu mwingine, si yule wa zamani. Naomba hii neema ikatembee na wewe siku zote kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa kujitakasa. Huwezi wa kupa wanadamu, wanadamu wapo. Huwezi kukwepa majaribu, majaribu yapo, ila jitakase kila wakati. Mungu akubariki. Tutakuwa tunatoa sadaka wakati tunapoenda kwenye sifa. Karibu tumtolee Mungu sadaka. Karibu na karibu praise. Wakati tunaenda kumtolea Mungu sadaka, karibu praise.
Na